Karibu sana tuizungumze michezo kwa kubwa zaidi. Mimi ni Salome Naftari, niko hapa kusogezea mengi ya kimichezo kubwa zaidi. Ahadi ni kama zimeanza kutimizwa. Hapo jana chuma kimeingia, ni Irizar ambayo ilikuwa ahadi ya Jayrutty kwenda kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Simba imeonekana tayari imeweza kutua. Mengi yanazungumzwa, kila mmoja anakuwa anazungumza la kwake, lakini picha zilivuja mapema kabisa zikiwa bandarini. Irizar ikiwa bandarini, watu wakaanza kuikosoa mara hii ni used, mara imeenda limerudi, lakini watu wanasema tuangalie ahadi ambayo imetimizwa na Jayrutty ni kitu kikubwa ambacho watu wengi wameshindwa kuzitimiza hizo ahadi. Tuko hapa na DOSSA Dos Santos, tulizungumza hivi karibuni kuhusiana na vilabu vyetu hivi vikubwa, hasa kutoa ahadi nyingi ambazo hazitekelezwi. Jayrutty kutimiza ahadi yake, hii ina maana gani na hii inaenda kuleta kitu gani hasa kwa upande wa Simba? DOSSA Dos Santos yuko hapa kuyazungumza mengi ya kimichezo. DOSSA, kwema?
Utambiwa misina mapenzi, tambiwa misi mwaminifu kwako wewe, jitahidi Salome kuwa na subira, jitahidi mpenzi kuwa mwaminifu. Salome, unajua wimbo huo?
Naujua.
Nani ameimba?
Jina tu ndo limenitoka.
Anaitwa Ramadi. Anaitwa Miaka 2000 ya Salome huja kuwepo hapo kwenye ulimwengu wa muziki.
Kitambo hiyo. Au kwa sababu sijauimba.
Sio kwa sababu hujauimba, wewe muziki hujui.
Sawa, nashukuru.
Sisi kipindi hiko ndio kwa tunakula muziki.
Mimi ni nani nipinge?
Ah, basi limeisha hilo.
Limeisha.
Niambie rafiki yangu.
Fresh DOSSA, mambo ni mengi sana kwenye michezo. Kubwa zaidi tunaenda kuzungumzia mara baada ya Irizar ya mnyama Simba kuweza kutua rasmi jiji la Dar es Salaam. Yalizungumzwa mengi kwamba ahadi hii itakuwa ni ngumu kutekelezwa, mara Jayrutty ni tapeli, mara Jayrutty hili, mara lile, lakini finally tumeishuhudia Irizar tayari imetua Tanzania.
Wimba kidogo finali.
Finali.
Si wimba, si finali Irizar imetua. Nataka uimbe kala wimbo.
Watati finali watampenda.
Finale. Finale hatari wewe.
Jayrutty atapendwa finali.
Finale eh?
Hapa tunasema finally Jayrutty ametimiza ahadi yake ambaye aliiweka kwa Simba.
Neno la Mungu linasema Jayrutty ametenda.
Jayrutty
Ameweza.
Okay. Jayrutty apepewe.
Ah, Jayrutty apepewe. Unanikumbusha nyimbo zetu hizo. Za Tanzania Serengeti under 17 hiyo eh? Hatari Salome. Irizar imefika. Moja jambo kwa linasubiriwa kwa hamu kubwa ni basi la kutoka kwenye mzabuni wa Simba Sports Club maarufu kama Jayrutty. Well done. Nimpongeze sana. Na niwapongeze Simba kwa kutoa ushirikiano iwe wa siri ama wa dhahiri kwa mzabuni wao. Tukubali. Tukubali. Mwenzako akipiga hatua lazima umpongeze.
Mwenzako akipiga hatua
Lazima umpongeze. Leo alichokifanya Jayrutty sio rahisi mtu mwingine kukifanya. Salome, ndani ya Simba kumepita wazabuni wengi sana wa jezi kwenye ile klabu. Kumbukumbu zangu zinapita, Vunja Bei alipita. Mbeti kama sikosei alipita pale.
Uko sahihi.
Wote hakufanya haya mambo. Lakini hata huko zamani kulikuwa na wazabuni.
Sunderland.
Sunderland is the only one, Sport Pesa. Unajua kama Simba kwa pia na Sport Pesa?
Au ni wadhamini wananilii wakuu wao, sio wa jezi.
Eh, nini? Wakuu eh? Basi walipita pale.
Wako mpaka leo.
Wapo mpaka leo Sport Pesa.
Kuna mdhamini, no, SportPesa hayupo.
Hayupo eh?
Sasa hivi kuna Mbet.
Mbet. Lakini alipita Sunderland akiwa kama mzabuni. Na wengine wakapita. Hawakufanya haya mambo. Jayrutty kwa muda mfupi amefanyaje? Amefanya, ameweza. Mimi sina neno kubwa la kusema. Mimi sina neno kubwa la kufanyaje? La kusema zaidi ya kumwambia Jayrutty hongera sana kupitia na Simba Sports Club.
Ahadi zimekuwa zinatajwa sana, lakini utekelezaji umekuwa ni mgumu. Lakini ndani ya mwaka mmoja Jayrutty hili kwake limewezekana. Hii ina maana gani, DOSSA?
Na ndio maana nikasema jambo kubwa kama hilo lililofanywa na Jayrutty, hata watu ambao hawahusiani na Simba, hata watu ambao sio Simba Wanapaswa kulipongeza jambo kama hili. Unajua kwenye maisha sio lazima kila siku tuishi kwenye maisha ya kiutani wa jadi. Haitosaidia lolote. Linapokuja kwenye swala la kiserious, yani leo mfano Yanga ajenge uwanja alafu Simba aende akabeze, itakuwa ni ujinga. Yani leo Yanga walete mchezaji quality kabisa wa kucheza timu yoyote Afrika, alafu Simba wabeze, itakuwa ni ujinga. Na ndo hivyo hivyo kupitia mzabuni wao kaleta basi lenye thamani kubwa barani Afrika, basi ambalo kila timu inaweza likalimiliki kwenye bara la Afrika na wakatamba nalo, alafu mpinzani aje aponde, itakuwa ni ujinga tu. Lakini bado naangalia kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe pia wana against hii project.
Mimi sijawaona, lakini
wapo. Mimi uzuri Mungu kanipa kipawa cha kukaa na watu wote kwenye hizi taasisi. Wapo. Yaani wanaingia kwenye mkenge ambao wao wenyewe hawana hata faida nao. Na ndani ya Simba kuna baadhi ya mashabiki wamegawanyika kwenye partition mbili. Unajua hilo? Kuna watu wanaamini kwamba Jayrutty anafanya siasa. Na kuna watu wanaamini kwamba mwekezaji ni mpigaji. Wapo. Lakini hawa wote wanapaswa kuelewa wao ni mashabiki wa Simba,
sio wa mtu.
Sio wa mtu, na wao ndio watakuwa wawe mstari wa mbele kulipongeza jambo hili. Na wao ndio watakuwa mstari wa mbele kupambania kwa udi na uvumba mzabuni wao walindwe. Lakini bahati mbaya sisi baadhi ya mashabiki akili zetu sometimes sio zinafanyishana nini, hatupongezi. Lakini mimi kwa sababu ni mdau wa mpira, mimi kwa sababu napenda maendeleo kwenye hivi vilabu, hilo alichofanya Simba kupitia mzabuni wao kwangu mimi ni kikubwa mno.
Umezungumzia kuhusiana na hata vilabu vingine kupongeza hiki kitu ambacho amekifanya Jayrutty kutimiza hii ahadi tena kwa haraka ndani ya mwaka mmoja. Tumeona baadhi ya upande wa Young Africans wakilikosoa basi lenyewe, wakianza kusema mara oh, basi hili ni used, mara sijui basi limefanya nini. Na wakati kipindi hiko pia ndio wale wale mimi nilikuwa nawasikia wakisema Jayrutty hawezi kuleta hili basi, ni propaganda. Hii inakuwa ina maana gani Dossa?
Ndio maana nikasema kwenye jambo lenye maslahi ya mpira wetu wa miguu, tuondokane kwenye siasa za utani wa jadi. Tuondekane kwenye mambo ya kubeza ambayo hayana tija yoyote. Jambo lile kila timu inapajika kukifanya. Mfano sisi kwetu Yanga. Yanga ni klabu yenye miaka 90 kwenye mpira wetu Tanzania hii. Ndio klabu ambayo inatakiwa kuwa na mambo mazuri kuliko timu nyingine yoyote hapa Tanzania. Leo Yanga sisi tunazidiwa na Azam. Azam wana basi lenye thamani kubwa barani Afrika. Azam wana uwanja. Sisi Yanga tunao basi kama lile tunalo. Tushaye kutoka mbele tukawapongeza Azam. Tuchukulie ile basi la Simba ni la Kimtumba. Sisi tunalo?
Hamna.
Uwanja tunao?
Hamna uwanja.
Tuondoke kwenye haya mambo. Twende tukawashawishi wawekezaji wetu kwamba alichokifanya mwenzetu na sisi pia tunahitajika kukifanya. Alichokuwa nacho mwenzetu na sisi pia tunahitajika kuwa nacho.
Iwatie wivu.
Hiki kilichokifanywa na Jayrutty kwa Simba Sports Club, mimi kwa timu yangu ya nyumbani Coastal Union, hata wakiija mimi nitawapongeza. Na Coast pia wanahitajika kuangalia mambo mazuri kama haya, kwa sababu moja ya timu ambayo ina viongozi bora hivi sasa, huwezi kuondoa Coast. Coast yupo pale, rais wa shirikisho, kama sio kiongozi lakini anahusiana, ana mahusiano mazuri. Kwa hiyo kipindi kama hiki na wao kama Coast wanahitajika kuwa na vitu vya kimiundombinu kama vile ambavyo Simba wamekipata jana. Lakini sio Coast tu, vilabu vingi kwenye nchi yetu vinahitajika kupambana kuhakikisha vinatoka kwenye mambo ya kizamani tunaendekana kwenye mambo ya kisasa. Kuna vilabu hapa vina mabasi, hata Morogoro wendi nalo.
Vinakomea mjini tu.
Kuna vilabu hapa vina mabasi, hata wakija wachezaji kutoka vilabu vikubwa barani Afrika huwezi ukawapelekea basi ile watumie.
Wanapeleka Coast.
Au tunaenda kukodisha bibi.
Naona mara nyingi.
Na hii yote ni kwa sababu tuko nyuma kwenye infrastructure, kwenye transportation, si ndio? Lazima tuamke tujue hiki tunachokitafuta sisi lazima tupige hatua.
Na hiki mwenzetu alichokifanya lazima tukubali amekipiga hatua. Irizar sola kila mtu. Irizar sola kila timu.
Sio ya kila timu.
Mimi nawapongeza Simba.
Young Africans mnatamani kuwa nao pia muige ili jambo sasa kwa upande wenu, na nyinyi mshushe chuma kama hiki kenye hadhi ya timu yenu. Timu ambayo ni inaongoza kwa kutoa makombe kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini timu ndo ya kwanza kuanzishwa hata kabla ya mnyama Simba.
Na ndo timu iliyomtoa Simba. Na ndo timu iliyomsaidia Simba. Yaani huwezi ukakataa kwenye uhalisia kama huu. Miaka 90 Salome ni mingi mno kwenye maisha ya kawaida ya kibinadamu. Kwa level tulofikia sisi kama Yanga, tunahitajika kuwa na mambo kama yale. Tunahitajika kuwa na uwanja. Tunahitajika kuwa na basi ambalo hata Brazil akifika leo, sisi kama Yanga tunatoa dhamana, bwana neneni mkawachukue. National akifika leo tunaenda kuambia wapelekeni mkawachukue. Moja itawasaidia kwenye usafiri, lakini pia wataendelea kututangaza. Kwa sababu leo ikija Brazil, Yanga tukitoa basi, Brazil wataposti kwenye peji yao,
Watabrand Yanga.
Yanga itatangazwa. Kwa hiyo ni muhimu kwa miaka waliokuwa nao Yanga na wao kujitafakari, kujitathmini kuelekea mafanikio ambayo kuyatoa kwenye makombe kuyapeleka kwenye engo ya transportation. Yanga inahitajika kuwa na ndege, Yanga inahitajika kuwa na hospitali, Yanga inahitajika kuwa na basi kubwa kama lile la Azam au kama la Madrid au kama la National. Lakini kwa kuwa viongozi wanaendelea kuwajibika, tusubiri. Mimi naamini kile kitendo alichokifanya Simba kupitia mzabuni wao, kama sio leo, upo mwaka wote Yanga nao watakuja na basi kama lile.
Watakuja na basi. Watakuwa wameshawishika sasa. Chachu ile.
Sitaki kuamini hilo kwa sababu kila timu ina mipango yake, kila timu ina malengo yake, lakini malengo ya timu kubwa ni kuwa na vitu vizuri. Malengo ya timu kubwa ni kuwa na vitu vikubwa. Sasa niambie basi, na hivi sio kitu kikubwa?
Kikubwa.
Sio kitu kizuri? Yanga wanapaswa kuwa nalo. Yaani ondoa kwenye utani wa jadi, ondoka. Miaka 90 imetosha kwenye utani wa jadi. Sasa hivi lazima tufanye mambo ambayo mgeni akija anajua yes, nyinyi mna miaka 90. Mgeni akija yes, nyinyi ni mabingwa 30 mara 30 na ziada. Lakini hizi tunazozifanya hizi ni kelele tu kama za chura kumpiga teki, mwisho wa siku anakwenda mbele.
Tukiongelea issue ya hizi ahadi kutimizwa na hivi vilabu vyetu, kuna tukio limetokea kwa upande wa Young Africans ambapo tumeshuhudia kwamba kuna shabiki mmoja wa Young Africans ametua pale Jangwani, eneo ambalo ilitakiwa uwanja kujengwa. Na kama unakumbuka ulikuwepo kwenye hilo tukio Dossa, na kikakukuta cha kukukuta. Watu walivyohoji kwamba uwanja utaanza kujengwa lini, jibu lilikuwa ni kesho. Yule shabiki ameenda pale ikiwa ni siku 18 zimepita, lakini hakuna chochote kinachoendelea pale, na nimeona ameshambuliwa sana na mashabiki wa Young Africans. Hebu tuanze kwanza kwenye hili ahadi zinazotolewa lakini zina delay ama zinachelewa tofauti na vile ambavyo viongozi wanaahidi. Kwenye hili tukio unalizungumziaje?
Mimi nimpongeze Priska. Nimpongeze kwa uthubutu wake aliofanya. Mtu ambaye hana mapenzi na klabu hawezi kufanya kama vile. Nimpongeze sana dangu Priska. Na moja ya shabiki ambaye anapaswa kupewa thamani kubwa, kulindwa kwa kiasi kikubwa ni Priska.
Priska Alindo.
Yaani kama kuna namna jeshi la polisi, kama kuna namna viongozi wa Yanga wenyewe wanapaswa kumlinda shabiki wao, mwanachama wao, basi ni Priska. Kwa sababu mimi naamini lengo la Priska halikuwa baya. Lengo la Priska ni kupeleka salamu kwa viongozi kwamba zile siku mlizotuahidi bado hazijaanza kufanya kazi. Kama itakuwa mmelala, amkeni. Ulimwengu wa Gen Z na ulimwengu wa teknolojia hii. Lakini moja ya kauli ambayo ilomfanya Priska aende ni kauli ambayo ametoa kiongozi akasema kesho. Sasa wewe unamtukana Priska. Haya, niulize, rais alitoa ahadi gani?
Alisema ujenzi unaanza haraka sana kesho.
Umeanza?
Bado haujaanza.
Kosa la Priska liko wapi? Sisi mashabiki tunaoneana wivu sana, Salome, mimi nakwambia. Na wale wote walomtukana Priska, hususan kwenye kile kikundi maalum, mimi naamini wamepata hela.
Wale wote
waliomtukana Priska kwenye kile kikundi maalum wamepata hela.
Kwamba ni ajenda.
Wamepata hela. Kwa sababu dada amekwenda kuwakumbusha viongozi majukumu yao ambao pengine walilala. Wewe unaenda kumtukana. Hivyo ulitaka aende pale Priska kusema kwamba uwanja umeanza kujengwa, viti vile pale. Kwa nini Watanzania tunakuwa hivi? Kwa nini hatupendani? Unakwenda kumtukana mtu kwa sababu amesema ukweli? Unakwenda kumtukana mtu kwa sababu anaitetea klabu? Hapana. It's too much sasa.
Unaungana na Priska kwenye hili.
Tulipofika ni pabaya kama mashabiki. Yaani mimi kitu ambacho naweza nikamlaumu Priska, labda awe hajalipa kadi ya wanachama. Sasa nataka uwanja ujengwe, lazima alipie kadi ya wanachama. Lakini kama kalipia kadi ya wanachama, ana haki ya kujua. Ana haki ya kuchagiza kuwatoa viongozi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunafahamu kwamba kwenye vilabu hivi ukweli hautakiwi, lakini mimi naamini ukweli ndio unafanya viongozi waamke, ndio unafanya viongozi wapige hatua. Nimeumia sana kuona watu wanavyomshambulia Priska. Sikuwa na mamlaka, lakini wallahi kama ningekuwa na mamlaka kwenye nchi hii, wale wote waliomtukana Priska mimi najua ningewachukua nikapeleka shimoni pale
mapema. Kinachowaumiza kwa nilivyowapitia wengi mashabiki wa Yanga ni kuona shabiki mwenzao wangefanya mtu, tumeona wanafanya watu mbalimbali pale, kama mdogo wake Ahmed Ally kapita pale kafanya, lakini kilichowaumiza zaidi ni kuona mwananchi mwenzao ambaye alitakiwa atunze ile hadhi ya timu ameshindwa kukifanya kile.
Hivi uwanja ukijengwa leo tutamshukuru Priska? Leo hii viongozi wakachukua mafundi, wakachukua vifaa, wakavipeleka pale, hatutamshukuru Priska?
Watasema ilikuwa kwenye mipango yao.
Sawa, Priska hatutamshukuru. Ndio maana nikasema kuna mambo hatupaswi kuwa nayo kwenye utani wa jadi hivi sasa. Kuna mambo hatutakiwi kuwafanya kiuchawa hivi sasa. Priska amepigana kwa ajili ya klabu. Priska anataka leo Hersi akiondoka kwenye madaraka, anataka leo tajiri akiondoka kwenye madaraka, uwanja upo. Na ndio kilio cha kila mwana Yanga. Na ndio kilio changu cha muda mrefu. Hivi nafikiri nitakuelewa pale wewe kusema tukikosa ubingwa sijui nini. Kawaida. Sisi ubingwa tumeshachukua zaidi ya mara 30 Salome. Hakuna story mpya. Story mpya kwetu sisi ni kuachiwa uwanja. Na uwanja utapatikana ikiwa sisi kama wana Yanga tutapambania. Unasema mtoto mdogo wake Ahmed Ally. Ahmed Ally ni mtoto wa Simba. Hivi kuna mtu wa Simba anaweza kaja kujenga Yanga?
Hawezi.
Au kuna mtu wa Yanga anaenda kujenga Simba? Hakuna kitu kama hicho. Lakini mimi nilichokigundua jana, wasaliti wa kwanza ambao hawaitakii mema klabu ya Yanga ni Yanga wenyewe.
Wasaliti wa kwanza
ambao hawaitakii mema klabu ya Yanga ni Yanga wenyewe.
Kwa nini?
Kaangalia namna walivyomshambulia Priska. Alafu kila ukiangalia kile kikundi maalum, caption zao zote zinafanana. Yaani kana kwamba kuna mtu kawaagizia nendeni mkamshambulie. It's not fair. Hajatukana. Amezungumza kwa maoni yake, kwa ukweli wake, kwa uhalisia wake. Mnakwenda kumshambulia? Hapana.
Twende kwako Dossa sasa. Ahadi ilitolewa ya uwanja kuanza kujengwa lakini bado haijajengwa. Unatuma ujumbe gani kwa viongozi sasa? Huenda wanakuambia sasa hivi mambo ni mchakato, process inaendelea.
Mimi naamini uwanja utajengwa. Mimi naamini. Na hakuna jambo baya ambalo litawakuta viongozi hawa kama uwanja safari usipojengwa. Viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali na viongozi wa klabu, mpaka washauri wa klabu. Ujue uwanja usipojengwa, wao pia wataingia kwenye ile doa jekundu. Wao pia watakuwa kwenye danger zone. Wametuaminisha, yani kama kule kwa wanahitaji kufanya siasa, mimi naamini Yanga wana maeneo mengi, wangekaa ndani wakafanya mambo yale. Lakini kwa kuwa wameitaka kwa nia ya dhati kujenga uwanja, wajenge uwanja. Wasipojenga uwanja, rafiki atakuwa adui.
Rafiki atakuwa adui.
Na adui atakuwa rafiki.
Na mtaelewana.
Rafiki atakuwa adui na adui atakuwa rafiki.
Na adui atakuwa rafiki.
Hapa tutakuwa na excuse yoyote uwanja usipojengwa. Na ndio maana mimi kadri ya siku zinavyokwenda naendelea kuombea Mungu viongozi wale, wawekezaji wale waendelee kulipambania ile klabu, uwanja ujengwe. Lakini vile vile naendelea kuwakumbusha hawa mashabiki waliomtukana Priska wote na wanachama waliomtukana Priska wote, kama kwao kweli wana nia ya dhati uwanja ujengwe, walipie kadi
Na wenyewe pia.
wajisajili.
Sawa Dossa. Nimeona umepiga uzi wa timu ya taifa, Taifa Stars, na jana tulikuwa tuna jambo letu japo halijakamilika. Timu ya taifa under 17 walifika fainali. Jana ilikuwa ni fainali, lakini kwa mkwaju wa penalty ukaamua tumeshindwa kulibeba lile kombe. Neno lako kwanza kwa wale vijana ambao wameonyesha historia kwanza, pia wanaenda kushiriki michuano ya kombe la dunia.
Hongereni sana. Hongereni sana. Mmetupa kitu ambacho miaka 62 ya uhuru hatujawahi kukipata. Wametupa kitu ambacho kina Faisal Salum wameshindwa, kina Mohamed Machinga wameshindwa, Boniface Mkwasa wameshindwa, Ponda Mali wameshindwa, kina Haji Manara wameshindwa, wao kina Chaole wameweza, kina Atanasi,
Kina Haji Abdalla.
Kina Haji Abdalla wameweza, kina Yahya Mbegu. Huyu Yahya Mbegu ni beki wa Simba. Huyu Yahya Mbegu ni kijana wangu.
Kijana wako wewe?
Yes.
Kivipi?
Yaani mimi na babake ni watu sana.
Okay. Familia.
Familia. Na nimemtengeneza kiasi kikubwa kuhakikisha anakwenda kulipambania taifa kule Morocco. Na ameweza. Salome, kama taifa, kama nchi, sisi hatujapoteza chochote jana. Hatujapoteza chochote. Labda kupoteza kupeleka mashabiki ambao hawafanani na mpira wa miguu.
Labda kupoteza
Kupeleka mashabiki ambao hawahusiani na mpira wa miguu. Hilo ndio inawezekana tumepoteza. Lakini ndani ya dakika 90, ndani ya mipango yetu kama Taifa Stars under 17, sisi tumefaulu kwa 100%.
kwenye pitch,
Sisi tumefaulu kuliko wale Senegal. Sisi tumefaulu kuliko Misri wale na wale Morocco. Sisi tumefaulu. Kwenye ile vita sisi tumefanyaje? Tumeshinda. Hakuna mtu aliyotarajia kwamba under 17 itacheza finali. Yaani asitokee Mtanzania yoyote akasema mimi hii timu unaijua, hii timu mimi nimeiandaa. Hakuna. Walichokifanya under 17 ni surprise kwa kila Mtanzania. Wametupa zawadi. Wametupa zawadi ya mchezaji bora wa mashindano, wametupa zawadi ya mfungaji bora wa mashindano. Lakini wametupa heshima kwenda kutupeleka sisi mashindano ya dunia. Kama taifa tushai kufika huko?
Hatujawahi.
Sasa tunawalaumu nini? Tunawadai nini? Watoto wameupiga mwingi. Jana kuna mtoto mmoja katikati ya uwanja pale, Atanasi. Salome, wenzi zangu huja kuniona.
Mule mule.
Yaani kanikumbusha kipindi ambacho mimi nacheza mpira vijana wanaita mimi Michael Carrick.
Unajipakulia minyama.
Sijipakulii, watu wananijua. Na hii watu wataenda kukukumbusha kwenye comment Salome. Wanakuambia Dossa sisi tunamjua vizuri, mtu wa boli.
Vitu vipo.
Vitu vimo. Angalia yule Atanasi ngome inavyokaa kwenye deep freezer. Mimi nimpongeze sana Wallace Karia. Ni rais wa mfano na ataendelea kuwa rais wa mfano.
Kuna propaganda imetokea Dossa, kuna watu wanafurahia na kusema wako upande wa Senegal, wanafurahia timu ya taifa ya Tanzania kwa sababu zao binafsi. Wewe unazungumza vipi na hawa?
Nchi hii ina wageni wengi. Nchi hii ni nchi yenye amani, yenye kupokea kila mtu kutoka kwenye taifa lake. Hakuna Mtanzania jana alofurahia sisi kufungwa.
Wale ni kina nani sasa?
Wageni.
Hadi wanadansi kabisa.
Wageni. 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 Au ni wageni? Ni wageni. Yaani kabisa Mtanzania unakwenda kushangilia Taifa Stars kufungwa dhidi ya Senegal. Unakwenda kuwakosoa under 17 kufungwa dhidi ya Senegal.
Kwanza mpira atakuwa hujui. Alafu pia itakuwa nia ya dhati ya nchi hauna. Na uzalendo pia hauna. Kaangalia baada ya mechi kocha wa Senegal kamfuata kocha wa Serengeti Boys under 17.
Kakubali.
Sasa wale walioshangilia jana kawaulizia wale wanapotoka mikoa mipakani huko.
Wakimbizi.
Mikoa mipakani. Lakini jambo kubwa lila kumpongeza sana Mheshimiwa Wallace Karia. Ametuachia vijana lakini pia ametuletea kina Faisal Salumu wapya.
Unaungana na Paul Makonda, nimeona ametuma ujumbe na kusema tumeona talenti kubwa za vijana, na nikukumbushe tu asilimia kubwa ya vijana ni ambao walitokana na zile utafutaji wa vipaji ambao vilizunguka. Ilikuwa ni project ya TFF, ilizunguka mikoani mbalimbali kuwakusanya wale vijana, na nimeona Paul Makonda anasema hawa vijana wana talenti kubwa. Inafikia hatua hivi vilabu vikubwa wanawachukua wanaenda kuwakalisha benchi. Hilo liangaliwe. Si unaungana naye kwenye hili? Yaani anatamani basi kuona hawa vijana ni bora watoke nje kuliko kwenda kwenye hivi vilabu vikubwa wakati wa benchi.
Yes. Tumeua vipaji vingi sana. Yaani tukikumbuka Serengeti Boys ile wachezaji ambao sasa hivi tunawapata wafiki 10. Wapo kina Dickson Job, kina Patrick Israel Mwenda, kina Kibwana, kina Msheri. Kidogo tunaweza tukawapata. Lakini nimemwelewa sana Makonda, anajua maumivu ya Tanzania kupoteza vipaji vyake kwenye hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Leo tumewapoteza kina Msheri,
wako benchi.
Tunawapoteza kina Duchu. Ni kwa sababu tunaamini wachezaji bora wanatoka nje ya Tanzania. Mimi naendelea kumpongeza Mzee Karia. Na jambo pekee ambalo unapaswa kulijua, wale vijana kambi yao iko Tanga.
Yes.
Mnyanjani. Mara mwisho kufika mimi nilikutana na wale vijana, nikawaambia mimi nimeshindwa mpira. Mimi nimeshindwa mpira, kijana wenu, kaka yenu wa Tanga. Nyinyi ndio watu pekee wa kuniwakilisha. Na mimi namuomba Mungu Wallace Karia anisikie. Nikipata nafasi nitakwenda pale TFF tena kwenda kuzungumza na Agrey Morris. Anipe nafasi ya kuzungumza na wale vijana. Vijana wale wametupa heshima, lakini pia tutawafanya kama hazina kuelekea mashindano yanayokuja ya AFCON. Mimi naamini Mwalimu Gamondi atakosa vijana watano kwenye ile timu.
Kuna wawili wameshaongezwa.
Basi limekwisha.
Mapema kabisa.
Sisi tunaojua mpira tunaelewa. Kuna mtu anaitwa Chaole pale, sijui Chonde. Chole.
Wameongeza wawili.
Wameongeza wawili. Yule kijana pia atakiwa aende timu ya taifa. Kama hajaitwa yule atakiwa aende. Yule kijana anaitwa Tanasi sijui. Anatakiwa aende timu ya taifa. Yule goalkeeper atakwenda akafanya mazoezi na kina Msheri. Timu tunayo.
Haji Abdalla.
Timu tunayo na tunatamba nayo.
Asante Dossa.
Nikushukuru.